Bana, of course bado mambo ni mazuri sana hapa Dodoma, Wasafi Festival inaendelea. Tumekutana pia na dada yetu mrembo Angel Nyigu, dancer mkali sana kutoka Tanzania. Mambo Angel?
Poa poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umewaka.
Thank you so much.
Amehusika shemeji au amehusika nani?
Kuwaka.
Eh.
Ah, sasa nipo kazini jamani.
Ah, sasa bosi ndo kahusika.
Bosi ndo kahusika.
Labda tuambie experience yako kwa mara nyingine au mara ya kwanza, ila sio mara ya kwanza. Najua umesha kufika Dodoma.
Yeah.
Lakini katika namna hii ambayo umekuja leo, umepaonaje Dodoma?
Dodoma ni mkoa ambao wanajuaga kila siku upo lit. Yaani kuna shangwe always. So nimekuja several time, hata sijui mara ngapi.
Oh, kitu gani ambacho ukiambiwa kwa haraka haraka unakipenda sana kutoka Dodoma ni kitu gani?
Kitu cha kwanza nachokipenda, nyama na matunda pia.
Matunda pia.
Yeah.
Of course performances zimetoka nyingi sana kwenye mikoa ambayo imepita. Performance ya Dodoma kwa upande wako imekuwa katika lengo gani? Nzuri, ilikuwa ya kawaida, imepoa, imebamba zaidi?
Mi sijafanya festival nyingi, nimefanya kama hii ni ya tatu. So far zote nilizozifanya zilikuwa amazing. Na Dodoma ikiwepo shangwe ilikuwepo kama kawaida.
Of course. Kuna kipindi ulipotea, ulikuwa mbele. Connection ilikuwaje mpaka umefika?
Connection unazitafuta mwenyewe, so mi nilitafuta connection mwenyewe nikaenda kufanya vitu vyangu.
Oh, dancing ya kule ugumu na urahisi inakuwaje?
Kuna ugumu wake na kuna urahisi wake pia. Hamna ugumu ni kwamba kuna watu wengi wanafanya tunachokifanya, alafu pia sometimes lugha.
Tuanzie kuna ugumu.
Nchi nilizozunguka ni lugha ambazo hawaongei Kiingereza. Pia ilikuwa kidogo shida na pia ni expensive, so lakini so far mi nimegain zaidi kuliko kupoteza.
Oh, okay. Kuna upande wa faida?
Faida ipo. Mi nimeenda kule sina chochote. Nimeenda kule nimeinvest tu tiketi na jinsi sehemu gani nitakaa basi tu na flight, vitu vingine vyote waliokuwa wananiita wananipa kazi wananicover vitu. So nimepata faida.
Dancer anapokuja kwako kwa ajili ya kuomba msaada ili naye awe kama yeye, kitu gani unakizingatia?
Mimi sana sana nampa ushauri. Namwambia afanye mazoezi, akubali kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa sababu naweza nikakushika mkono pia mimi na usifanikiwe vile vile. Inawezekana tundu lako likawa sehemu nyingine kabisa. So mimi nawaambiaga sana sana jitahidi kufanya mazoezi, usitegemee sana support ya mtu. Endapo ukikosa support na maana wewe umekufa. Kwa mimi nawaambiaga dancers sisi, ukiwa dancer wewe unajiamini ni dancer, huo ndo mtaji wako. So ni wewe kujifunza vitu vingine zaidi.
Kitu gani kinamtofautisha Angel kama dancer na madancer wengine?
Mimi niko sijui, pengine madansa wengine pia wanao, lakini mimi naweza nikasema niko so ambitious, najua ninachokitaka. Kama kinatofautisha, lakini najua kuna ambao wanafanya hivyo pia.
Oh, kitu gani hakipendi Angel?
Sipendi dharau.
Kwa nini?
Sipendi dharau, yani dharau in general, sio tu kwenye kazi yangu, lakini sipendi dharau. Mimi ukinidharau nitakudharau twice. So sipendi dharau, mimi ni mtu charming, mtu poa sana, lakini ukinidharau inanipiss off sana.
Kitu gani unapenda zaidi?
Kitu gani napenda? Napenda kupendwa.
Umesema kupenda, inaonekana pia kuna kitu hapo kwenye mahusiano. Mahusiano yako
Ah, mahusiano yangu yapoje?
Single or mingle?
Ah, sasa mimi sielewi kusema single inabidi uwe nina partner naye. Ila sijaolewa.
Okay.
Yeah.
Wewe ni member wa WCB, kuna msanii mpya ametambulishwa pale. Kwa upande wako unaiona wapi Singeli kwa sababu amebase sana kwenye vitu?
Yeah, naiona mbali sana cause kwenye tour yangu ya kufanya class, one of the thing watu walikuwa wanaenjoy sana ni kufundisha singeli. So mimi nilikuwa nawapa test ya singeli lakini nawafundisha kitu kingine. Lakini wakasema kuna baadhi ya nchi kama Sweden waliniambia next year tutakubook ufundishe singeli. So naiona mbali, ni sisi tu kuamini na kuupa nguvu muziki wetu.
Okay. Diamond ni bosi wako lakini pia ni msanii. Kitu gani unakipenda sana kutoka kwake?
Support, anatoa support kwa vijana. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakipenda kutoka kwake. Support, kwamba ana support kila mtu. Ukiangalia, wewe jaribu kuangalia dancers wa yupo on top sana kwenye industry ya kutokea miaka ya nyuma mpaka sasa hivi. Ni dancer ambao wanafanya kazi wapi? So ukiangalia tu hivyo utajua kwamba WCB inatoa support. Ni wewe tu kujiongeza ongeza unafika mbali zaidi.
Okay. Ukiachana na Tanzania, kuna sehemu ambazo huko nje umefika alafu dancers wakakufuata lakini ukaona kwamba hawa nawasaidia lakini hawana passion ya kusaidiwa, ni kama wapo hapo tu.
No, haiwezi kufikia.
To a point nikamdharau dancer. Yani no, haijai kufikia point nikasema no, nawasaidia tu.
Kuna ile unasema tu kwamba nataka tu maokoto, lakini namuona kabisa huyu.
Wasanii, naweza kusema wasanii kuna baadhi ya nyimbo mtu anakutumia unaona kabisa hii nyimbo lakini kwa kuwa amekwambia amefika dau unakubali tu unafanya.
Okay.
Lakini kwa dancers hapana. Sijaifanya kazi na dancers ambao hawajui.
Ugumu wa kuwafundisha katika hawa ambao labda unaona kama hawapo hivyo.
Ugumu upo kwa sababu sometimes mtu kwa haraka haraka mtu anafikiria nikienda kujifunza siku moja nitajua. Hivyo hivyo inaweza kukuchukua hata miaka 5 kujua au 3. Ni wewe tu au siku moja, yani kila mtu na kichwa chake. So sometimes ni ngumu kuwaelewesha watu. Alafu pia wengine wanapokuja labda kwenye classes zangu, wanapokuja kuniona mimi wanahisi bwana nikienda kwenye class ya Angel kesho tu na mimi nakuwa kama yeye, nakuwa famous, najulikana na nini na nini. Lakini sio hivyo. Unaweza lengo lako la kuja class inabidi liwe kujifunza. So mimi huwaga napata kazi sana kuelewesha watu ili wasinione kwamba labda wewe Angel ni mbinafsi, nakuwa nawaambia tu ile bwana, ukija kwenye class yangu si expect wewe utakuwa boom, siku hiyo utakuwa boom. Lakini endelea kufanya vitu, yani kuja kujifunza, kuja kujifunza ndo na iwe aim yako ya kwanza.
Pia kuna baadhi ya watu wanaamini kama ukidensi unakuwa muuni, yani kuna namna ambavyo inakuwepo. Unawaambiaje watu kama labda waichukulie dancing kama kazi kama kazi nyingine?
Wewe unaniona mimi muuni? Unanionaje? So naweza nikasema kwamba wasichukulie dancing ni uhuni. Watu wanafanya maisha yao yanaenda kutokana na dancing. Maisha mimi si toka nizaliwe sijaifanya kazi nyingine yoyote zaidi ya dancing. Vingine vinavyokuja vinatukuja kutokana na dancing. So dancing ni kazi kama kazi nyingine, waiheshimu na inabadilisha maisha ya watu big time, like big time. Me I'm telling you, kuna watu ambao wapo mavyuo wamesoma, lakini naweza kusema ninaishi maisha mazuri kuliko wao, lakini kwa sababu ya nini? Ya dancing.
Oh, okay. Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Waendelee kusupport dancers, waendelee kusupport. By the way, sasa hivi naona support ni kubwa, sio kwa dancers tu, kwa vipaji vyote, yani kila mtu ambaye ni talented watu wana support. So mimi ninachoomba zaidi ni support yao.
Oh, okay. Thank you so much for your time.
Thank you.
Oh. Bana, of course huyu alikuwa ni Angel Nyigu, ametuelezea machache kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye career yake ya dancing. Cha kukusisitiza tuendelea kuwa nasi Manara TV, subscribe Manara TV, lakini pia tufollow pale Instagram kama Manara TV underscore, tutakumetisha sana. Nyuma ya kamera mnyama mkali SSB Graphics anafanya na tunatisha, tunaonekana katika engo hii hapa. Usiondoke kwa sababu matukio ni mengi na ya namna tofauti sana.